Dua hili kila mmoja mwenye kulisikia lazima ajifundishe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu yeyote atakayeshikwa na huzuni ama masononeko akapoteza furaha yake akasoma dua hili, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea masononeko yake na huzuni yake na furaha yake itarudi. Na dua lenyewe ni hili hapa, unasema: Allahumma inni abduk ibnu abdik ibnu amatik nasiyatin biyadik madin fi hukmuk adlun fi qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au 'allamtahu ahadan min khalqik au anzaltahu fi kitabik au statharta bihi fi ilmi alghaibi indak an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Isipokuwa ukisoma dua hili, Mtume anasema Allah atakuondoshea na atakupa faraja na utarudi kwenye furaha yako. Ukiwa na huzuni usikimbilie miziki. Miziki ni haram, wewe ni Muislamu, fuata utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha. Ukiwa ni mpenzi wa miziki, unajifariji kwa miziki, utaenda kuchomwa moto.